Kwingineko, Mahakama Kuu imetupilia mbali agizo la kusitisha mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za msingi Johnson Nzioka. Mahakama imeagiza makafani ya Lee kuipokeza familia ya marehemu mwili huo baada ya sampuli za DNA kuchukuliwa. Awali mahakama ilikuwa imesitisha mazishi hayo baada ya mwanamke mmoja kuwasilisha kesi mahakamani akidai kuwa marehemu alikuwa baba yake. Mwanamke huyo anadai kuwa mama yake alikuwa ameolewa na Nzioka kwa ndoa ya utamaduni wa Kikamba, na licha ya wazazi wake kutengana mwaka 1999, marehemu aliendelea kumsaidia hadi kifo chake.